Hapa leo tutakuwa tunaangazia mazungumzo kama kawaida, tukiwa tunatathmini mamlaka yaliyotolewa kisheria ya kutekeleza sheria ama mamlaka yanayotoka kwa mwananchi kisheria, lakini utekelezaji unasalia katika nguzo tatu kuu kisheria humu kwenye taifa la Kenya. Nguzo hizo zikiwemo vile vile afisi ya rais inayojumuisha utawala wa kitaifa, ikiwemo afisi yake rais, ya naibu rais na vile vile mwanasheria mkuu pamoja na baraza la mawaziri lisilopungua mawaziri 14 na lisilozidi mawaziri 22. Vile vile nguzo nyingine na kuu ambayo inashikilia mamlaka hayo ni mabunge mawili, la seneti na vile vile la kitaifa, na mwishowe idara ya mahakama. Kulikuwa na mkutano juma hili baina ya nguzo hizo tatu ama viongozi wanaosimamia nguzo hizo tatu, mkutano ambao umeonekana kuibua hisia tata miongoni mwa Wakenya, wengi wakijiuliza kulikuwa na haja ya kuwepo kwa mkutano huo au la. Ndio masuala ambayo tutakuwa tunayatathmini kwenye kikao hichi leo hapa kwenye sehemu ya jarida, nikimhusisha Daktari Harun Hassan ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na vile vile pia nitakuwa naungana naye hivi punde mwanasheria John Swaka katika mjadala huo na mazungumzo hayo, kutathmini pia vile vile upande wa kisheria kuhusiana na uhuru wa nguzo hizi tatu. Kumbuka kila nguzo iko huru ama mkono wa serikali uko huru kivyake kimamlaka. Daktari, karibu kwenye mazungumzo. Nashukuru kwa kuungana nami.
Asante sana Hadia. Happy New Year vile wanasemanga.
Na Happy New Year. Na hatujakutana mwaka huu, nafikiri ndio tunaanza mwanzo kuonana mwaka huu.
Ndiyo.
Naam, tukizungumzia mkutano uliokuwepo baina ya mikono hii mitatu ya serikali tunavyoiita, inaleta hisia gani? Mwanzo kulikuwa na umuhimu wa kuwepo kwa mkutano kama huu, kulikuwa na haja ya kuwepo kwa mkutano kama huu?
Hadia, kwanza ningependa kusema kwamba kabla hatujafika mambo ya mkutano ama ni nini ambayo wamejadiliana, ni wakati ambao rais alisimama hafla ya siasa akiambia Wakenya kwamba yeye hatafuata maagizo ya mahakama wakiendelea kusimamisha mradi ambaye sisi tulikuwa tumepanga ndio wananchi tuwasaidie. Hiyo kwanza, ya kwanza hiyo ndio chanzo za kila kitu ambaye unasikia kwamba mahakama wakakuja kukaa na rais na wakaanza kufanya nini. Na saa ile hiyo alisema Wakenya walipiga kelele sana wakisema president ambaye ni another arm of the government akianza kusema yeye ambaye alikuwa ameapa kwamba atatunza sheria na yeye mwenyewe ndio anasema tena sheria zingine mimi sitaweza kuifuata. Sisi tukakuwa na hofu nyingi, Wakenya wakakuwa na hofu nyingi, ndio ikaleta matamishi nyingi kutoka viongozi wanasiasa ama viongozi wa opposition, viongozi wa wanasheria wote walikisema si haingekuwa mzuri rais aende hadharani aambie wa Kenya kwamba hatutafuata sheria. Ya pili, wakati sasa alifanya hivyo na Wakenya wengi wakaingia kwa soko wakaanza kuongea juu yake. Mkuu wa mahakama pia akaongea akasema, nchi hii kama hatufuati sheria basi tunaona nchi itaenda njia mbaya. Ni vile ambaye nchi is usually in a collapse. If you don't follow the law, then usually what happens is that you'll develop what is called banana republic. Na kwa hivyo kama vitu itakuwa hivyo na executive hawatasema namna gani ambayo wataanza kutunza sheria ama kuprotect the laws of the land, then inamaanisha kuwa nchi hii yetu itakuwa njia mbaya. Ya pili, saa ile yeye alisema hivyo, sasa wakaona nadhani sasa maneno ikaanza kuharibika. Ndio rais alisema mimi ningependa tukutane na viongozi wa mahakama na vile vile viongozi wa bungeni, ndio tuongee juu ya mambo ya ufisadi, kwa sababu mwanzo wa vitu yote ilikuwa imeanzia mambo ya ufisadi. Rais alisema kuna ufisadi mingi mahakamani ambaye majaji wengine wanaanza kutimisha matakwa ya oppositions, ndio kazi yangu iharibike. Sasa saa ile alisema hivyo, tukasema basi kama ni mambo ya corruption basi wakutane. Kukutana si mbaya, kwa vile kila mtu anaangalia upande moja kusaidia nchi hii ndio wajenge. Hawa ni watumishi wa serikali, so wakisema tukutane ndio tutafute njia mwafaka ambayo tutaweza kuangalia maslahi ya wananchi ama mambo ya ufisadi, basi hiyo inakubalika.
Masuala ya ufisadi.
Sasa saa ile wamekutana, ndio sasa Drama yote imeanza. Ni nini? Tulikuwa tunatarajia kwamba viongozi wa mahakama na wale wa bungeni na rais walipokutana, tulikuwa tunatarajia kwamba wataongea juu ya corruption na watuambie ni jinsi gani ambayo hiyo corruption ambayo iko kwa judiciary ambayo alisema ndio inaathiri maisha, inaathiri shughuli ya executive, namna gani ndio itatuliwe na hiyo wenye ufisadi, namna gani ndio, njia gani ndio tutumie ya mwafaka ambayo itaweza kuangaliwa hiyo individual ambaye aliambiwa he is corrupt.
Imeathiri.
Lakini mkutano hiyo ile barua ambaye ametumwa na mwenzako Hussein Mohamed ilikuwa inasoma kwamba mahakama, rais alikubali kuwapatia hawa nyongezo ya rasilimali pesa. Akasema pia alisema pia wataandika majaji wengine 25 zaidi, na akasema watapatiwa ile magari zao zile za lease ndio wapate magari mpya.
Zaidi.
So naye hiyo ndio ilikuwa imekuja mbele kuliko ile kitu ambayo ilikuwa imeleta sababu ambaye watu wenyewe walikuwa wamekutania ilikuwa mambo ya corruption. Hiyo baadaye ndio ikakuja naye vile waliangalia hiyo mambo ya corruption, waliongea juu ya jinsi ambayo wanaweza kusuluhisha corruption katika judiciary. Lakini judiciary sio idara ambayo inafanya kazi kivingine, ni kama idara zingine za serikali. Na judiciary wako na, kama kuna corruption huko kwao, kuna wale idara fulani ambayo walikuwa wameweka waangalie mambo ya corruption. Tuko na EACC, tuko na DPP ambaye anafanya prosecution, tuko na DCI ambaye wanafanya mambo ya investigation. Hizo zote zinaweza kuangalia na kutatua kama mtu fulani ameambiwa kwamba anafanya ufisadi na ambaye apitie hiyo njia vile mtu yoyote ambaye anafanya kwa serikali yoyote ama mwananchi yoyote akifanya ufisadi, njia ambayo wangepita. Lakini serikali kwa mkutano hiyo walisema kuna komiti fulani watakuja kuangalia mambo ya corruption ya judiciary. Komiti sasa itakuwa na kazi gani? Kama kwa mfano wamejua mtu fulani ako na amekuwa na mambo ya ufisadi, lakini watapeleka wapi? Si lazima wapeleke EACC, lazima wapeleke DCI na ndio DPP pia aende a prosecute. So ni kutengeneza tu njia mingi ambaye haingeweza kwa mfano ingeweza tuachane naye, tutumie ile njia ambayo already vile iko ndio tuendelee vizuri. Ile ingine ambayo huko ambayo kidogo imetushangaisha, ambayo ni mzuri, ni muhimu kwamba Wakenya wajue, ni kwamba kama ufisadi iko judiciary na wangependa ufisadi hiyo itolewe, na sasa mkuu wa mahakama alipatiwa vitu na executive ambaye kisheria si lazima uende ufanye mkutano ndio rais aseme tutakupatia hii ndio angalau ufanye kazi hii. Inamaanisha sasa judiciary I mean, is compromised from the look of everything, because inamaanisha kwamba kama hawangepatiwa hizo basi judiciary ingekuwa bado inasimamisha miradi ya serikali kuu kama iko. Kama sio hivyo, inamaanisha kwamba sasa already wamepewa kitu, sasa watalegeza vile sheria ilikuwa inasemanga. Inamaanisha kuwa sasa wananchi ya kawaida wame lose confidence ya ama uhuru wa mahakama, upotevu wa uhuru wa mahakama, kwa vile kama executive inaweza kukupatia kitu na waambie enda fanyeni kazi, basi inamaanisha kwamba hawataweza kuenda kutekeleza jukumu yao vile ambayo walikuwa wanatakiwa inastahili.
Inavyostahili. Naam, asante. Wakili John Swaka, karibu sana. Wanasema chelewa ufike. Naam. Tukiangazia mkutano uliofanyika mapema juma hili, nafikiri ndio uliibua hisia nyingi kuhusiana na Je, kulikuwa na haja ya kuwepo kwa mkutano kama huu tukiangalia kwamba mikono yote ya serikali inafanya kazi ikiwa huru? Na kuwepo kwa mkutano, sijui kama kisheria inaswihi kuwepo kwa mkutano wenyewe, labda ni yaliyozungumzwa ndio ambayo watu wana wasiwasi nayo, lakini sheria kwanza inasemaje kuhusiana na mikono hii ya serikali kufanya kazi katika swala la kuwa huru? Wanaweza kukaa pamoja wakajadiliana masuala yoyote, iwepo ni ufisadi ama mengine yoyote yale.
Asante sana. Cha msingi ni kufahamu ya kwamba tuna mikono mitatu ya serikali ama three arms of government. Na unapotazamia mkutano huu ulikuja baada ya nini, hapo ndio kuna kashfa kubwa. Kwa maana tuliona executive ambayo inaongozwa na rais wakiwa wanalaumu mahakama kwamba imewahujumu, imezuia mipango yao, na wakawa ni kama wananyoshea kidole mahakama, na wakawa wamesema kwamba hawatatii tena amri kutoka mahakamani. Kisha baadaye tunaona kwamba mkutano upesi, rais akaitisha mkutano, or rather jaji mkuu akaitisha mkutano, na ni baada ya hayo maneno makali kutoka kwa executive kwamba mkutano umefanywa na umefanywa kwenye State House, ni makosa makubwa kwa maana hii mikono yote ya serikali ama the three arms of government ziko independent, na ni kama kusema kwamba oh, mahakama kidogo walikuwa wanafanya makosa, wamekuja kulainishwa ama kuelezwa hapa msiseme hivi, hapa fanyeni vile.
Jaji mkuu.
Inatoa ule uhuru wa mahakama, kwa maana mahakama haifai kuhujumiwa na yeyote.
Uhuru.
Mahakama ndio inafanya oversight ya hizi mikono mingine ya serikali. Kama ikiwa bunge litapitisha sheria ambayo si ya kikatiba, mahakama itawa correct ama itawalainisha.
Lainisha.
Vile vile executive ikiwa watakuja na policies ambazo zina hujumu wa Kenya ama haziambatani na katiba ama na mujibu wa sheria, then mahakama ndio imebaki kuleta suluhu ama kuleta correction ama kuilainisha. Sasa unapata kwamba ikiwa mahakama yenyewe ndio itakuwa inaitwa na ile executive hivi kwamba baada ya executive kulalamika na hata kupoint na kutaja majina ya majaji, hayo ni makosa makubwa sana. Ikiwa mikutano itafanyika, inakubalika, mnaweza mikutano baina ya the three arms of government, lakini isiwe kupitia kwa vitisho, isiwe kupitia kwa lawama na mambo kama hayo. Na tena inapaswa iwe mkutano ambao unasema je, tutatenda kazi kwa njia gani, ikiwa ni mambo ya budget appropriation, vitu kama hizo, lakini si kwamba tumewaita hivi kwamba kulingana na yale mambo walikuwa wamesema kwa mikutano ya hadhara, sio mambo ya ni orders ambazo zimetolewa mahakama ambazo zimetufunga mikono tusiendelee na policy zetu ama ile manifesto yetu. Isiwe mkutano wa mambo kama hayo, ama ikiwa ni mkutano wa kujadiliana mambo ya ufisadi, mkutano ujadiliane mambo ya ufisadi. Vile mwenzangu amesema kuna taasisi ambazo ziko tayari kuingilia na kuangalia je, kuna shida wapi na kufanya uchunguzi wao. Kuna JSC ambayo ina mamlaka ya kusikiza petition yoyote dhidi ya jaji yeyote, na huyo jaji atapewa nafasi pia ya kujitetea, kisha watapeana recommendation yao kwa rais. Kwa hivyo haipaswi kwamba mahakama, idara ya mahakama lazima iende ikakae kwenye ikulu kisha wajadiliane ikiwa ni mambo ya corruption kwenye idara hiyo ya mahakama, utendakazi wao, majaji kutoa orders. Hiyo kabisa kamwe haipaswi kuwa basis ama ile lengo la kushauriana ama la kuzungumziana. Haifai kabisa, kwa maana tunatoa basi ule uhuru. Inamaanisha kwamba judiciary itakuwa inafanya mambo kulingana na mapenzi ya executive. Yeah.
Naam, asante. Nafikiri kitu ambacho kinaonekana na kubainika sana ni kwamba watu wengi wamechukizwa na kuingiliwa kwa uhuru wa mahakama, lakini hii ni mikono mitatu ya serikali na kama alivyotaja wakili, yote ina uhuru wa kufanya kazi kivyake. Uhuru wa bunge ama mabunge mawili, kwa sababu tunajua sheria zinatungwa bungeni, umeingiliwa vipi wakati rais anapo ama baada ya mazungumzo kauli inatoka kutoka kwa afisi ya rais kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wamepewa afisi ya ama idara ya mahakama, vitu ambavyo tunajua vikipitishwa vitapitishwa bungeni.
Hili linasemaje kuhusiana na uhuru pia vile vile mamlaka ya afisi ya rais ama utawala wa taifa unaojumuisha afisi yake rais, mawaziri na vile vile ya naibu, umevuka mipaka ama bado uko kwenye mipaka yake?
Hadi ya kwanza, bunge hakukuwa uhuru kwa muda mrefu, hata saizi, kwa sababu bunge inatawaliwa na chama, na inamaanisha kuwa kama chama ile inatawala ni ya ndio wengi katika bungeni, basi executive ile kitu wanataka yote inatimizika hapa, na tumeona hiyo wakati fulani, wakati kadhaa ambaye bunge wakijadiliana mjadala ambayo Wakenya wangependa isiwe.
Ni chama. Kupitia bunge.
Kwa mfano ni ile sheria ya Finance Act, wakati Wakenya wote wakasema na hapana, hii sheria bado inahitaji iangaliwe vizuri, kwa vile namba ya wabunge kutoka chama utawala walikuwa wengi, walipitisha hiyo. Inamaanisha hiyo kwamba bunge yetu bado
Haijakuwa huru.
haijakuwa uhuru. Lakini kwa wakati wowote tulikuwa tunategemea mahakama, kwa vile unakuta wakati fulani executive wanaweza wakafanya kitu mbaya ambaye haipendezi nchi ama haipendezi idara fulani, ama utakuta bungeni wakifanya kitu kama hiyo, lakini Wakenya walikuwa wanakimbilia mahakamani. Sasa mahakamani ilikuwa ni the only place ambaye ilibaki hapa Kenya ambaye wananchi wako nayo kupeleka malalamishi yao. Sasa hiyo pia naona executive imevuta mkono yake, imeingilia huko. Sisi wa Kenya tuko na hofu sana. Hofu ni gani? Moja, saizi leo kitu fulani ikitendeka, wewe utapeleka wapi? Na umekosana na executive na umekosana na parliament, mahakama. Sasa parliament, executive sasa ambayo already wameingilia uhuru wa mahakama, sasa mahakama hata haitaweza kusikiliza wewe. Kwanza I think ni mzuri wa Kenya wajue kwamba majaji wa mahakama ama mahakamani hawaendangi nje kutafuta kesi. Kesi inatoka kutoka mwananchi kawaida, inatoka kwa idara fulani, ndio ngalau mahali sheria imetungwa ni bungeni, mahali sheria inatakiwa iimplementiwe ni executive, na mahali inachungwa sheria ni mahakama.
Ni mahakamani.
Ndio unakuta jaji lazima asikize kila mtu akileta malalamishi yake. Sasa rais hangeangalia mahakama ama judges ambaye walisimamisha kitu kwa haki, because hao wakiangalia wakisimamisha kitu wanasimamisha wakiangalia sheria lakini wamewahi kuangalia mwenye ambaye alileta hizo vitu. Kila wakati serikali wakitaka kufanya ni nini ambaye inalazimisha mwananchi wa kawaida ama idara fulani iende mahakamani? Sababu ni kwamba hawajaridhishwa na vile executive wameleta hiyo mjadala fulani, na wangependa mahakama aidha iseme majadala hiyo itafaidi hivi na hivi, ndio vile sheria inasema ni sawa.
Nimeridhishwa.
Wakisema hii sio sawa, warushe, inamaanisha kwamba wewe ambaye ulikuwa na wasiwasi mara kwanza na ukapeleka hiyo mjadala mahakamani, umeridhishwa. Kwa mfano wakati unaambiwa kesi fulani umelose, inamaanisha kwamba mahakama imeangalia vizuri, wewe umeridhishwa kwamba nilipeleka malalamishi yangu huko, lakini ikaangaliwa vilivyo na nikaambiwa hii haijapita hapa.
Naam.
Lakini kama haijapitishwa na sasa executive inasema kitu mkiletewa mrushe tu kama sio kulingana na vile executive inataka, sasa tutakuwa ni nchi ambayo haina nidhamu na haina inaitwa nini, sheria ya kufuata ama kuichunga.
Naam. Wakili, maoni yako ni yapi? Kwa sababu tunaona kama alivyotaja daktari, kikuu kipo katika kuvuja kwa uhuru wa mahakama, kwa sababu kama anavyotaja kuvuja kwa uhuru wa bunge mara nyingi kuna kwenda labda na utawala na masuala mengine ambayo nafikiri wengi wameyakubali, lakini kuvuja kwa uhuru wa mahakama kuna leta yapi mbali na kukosa kwa imani kwa mwananchi wa kawaida na idara yenyewe?
Wazungu wanasema anarchy inaleta anarchy, inaleta unafahamu kwamba ndio vile daktari amezungumza tu, uhuru wa mahakama ndio ule ambao unachangia sana the rule of law. Tukiwa tunataka tuongozwe na sheria, nchi yote ambayo iongozwe na sheria sio nchi, we call it a failed state. Kwa maana Kwa maana mtu yeyote anaweza fanya chochote, lakini rule of law inasema kwamba katiba ya watu wote, awe mkubwa au mdogo, sheria inakata kote. Sheria iheshimu ama idharau mtu yeyote kulingana na what we may call discrimination, kwamba mke, mme, ama tajiri, maskini, ama politician, mtu wa kawaida. The rule of law entails that kila mtu anapata kulindwa na sheria. Lazima tufahamu kwamba kwa hizi mikono mitatu ya serikali, mimi na wewe hatuwezi ingia bungeni kuongea, mimi na wewe hatuwezi ingia State House kufanya chochote, lakini pale mahakama ndo kule mwananchi hata kawaida.
Unaweza kufika.
Katiba inakubali public interest litigation, kwenda kotini kwa ajili ya mambo ambayo inagusa Wakenya wengine ama Wakenya kwa ujumla ama mwananchi kwa ujumla. Kwa hivyo unapata kwamba mahakama inapokosa ile nguvu yake na ule uhuru wake, executive haiwezi ikakutetea, bunge haiwezi ikakutetea. Kwa maana jinsi ambavyo tuliona tangu kura ishe, waliopoteza wengine wakavuka wakaenda upande wa serikali inayotawala. So unapata kwamba numbers pale ambazo ziko kwenye serikali inayotawala ni kubwa. Wanaposema mswada huu upite, ni sharti upite. Lakini nani ambaye atachunga mwananchi kama si mahakama? Ni mahakama. Kwa maana mahakama, mtu yeyote anaweza fika pale na aweke kesi ambayo inasema nahisi kuhujumika na mswada fulani ama na sheria fulani. Ikiwa ile mahakama itaogopa na iseme tu dismiss ile kesi kwa ajili ya kuogopa executive, basi hapo nasema uhuru wa mahakama umechukuliwa, wananchi hana mahali pa kukimbilia. Tutakuwa tumeintroduce utawala wa imla. That is the, I mean, hakuna democracy. Ni mtu mmoja ambaye anazungumza tu na maneno yake yanakuwa ni sheria. Kwa hivyo ni sharti kabisa ikiwa demokrasia itanawiri, ni sharti kabisa the three arms of government ziwe independent. Kuna interdependence ile ambayo wanafanya kazi kwa umoja pamoja, lakini kuna independence kwamba mwingine asiingilie mwingine, lakini wanaweza wakasaidiana katika kutekeleza wajibu wao, kwa maana wote wanafanyia Wakenya kazi.
Pamoja.
But judiciary kuna oversight, ndio the only, ndio ile mkono tu pekee ambao unaweza oversight wale wengine, kwa maana inaitwa nini, executive haiwezi ikapitisha, acha niseme ikasikiza kesi. Mahakama japokuwa inabuni sheria haiwezi ikasikiza kesi. Yule ambaye atasikiza kesi na kuhakikisha kwamba bunge haiwezi ikasikiza kesi japokuwa
Bungeni yani.
Inabuni sheria.
inabuni sheria, lakini mahakama haibuni sheria, lakini nayo inatazamia kwamba ile sheria imebuniwa imechungwa kikatiba.
Na mahakama.
Kwa hivyo ni sharti kabisa ikiwa demokrasia yetu itaendelea mbele, ikiwa demokrasia yetu itanawiri, ni sharti kabisa uhuru wa mahakama utambuliwe, uheshimike na uzidi kuenea. Hapo ndio Mkenya yeyote atahisi some sort of protection kwamba nimelindwa, japokuwa executive na bunge zote huenda zisinisikize, lakini at least mahakama itafanya hivyo. Na sharti tufahamu kwamba hata ikiwa bunge itapitisha kesi fulani kinyume cha matarajiwa ya executive, cha kwanza cha msingi, hakuna siku executive hawako kotini through the Attorney General. Mkuu wa sheria yuko pale, ana haki ya kukata rufaa, ana haki ya kufanya review. Review ni kuomba kwamba ile kesi labda isikizwe upya ama izingatie mambo mapya.
Iangaliwe upya tena.
Hayo mambo yote yapo, na ni si kwamba ikiwa jaji huyo amepitisha ametoa order fulani ambayo executive inahisi kuhujumika kwamba sasa mambo yameishia pale. La, wako na hiyo mechanism yote. Kwa hivyo tusimlaumu jaji mmoja ama tusilaumu idara ya mahakama ati kwa ajili imepitisha sheria kadha wa kadha, imepitisha kesi kadha wa kadha ambazo zinaonekana zikiwa kinyume cha matarajiwa ya executive.
Matakwa.
Ni sharti tujue kwamba kuna provisions kwa sheria ambazo zitamsaidia yule mtu executive ama mkono executive kukata rufaa na kusikizwa tena na mambo kama hayo. Lakini mambo ya kuitana mikutano kwa ajili ya mambo ya corruption ama ni mambo ya kesi ambazo ziko mahakamani, mambo kama yale, hiyo ni kuhujumu Idara moja, idara ya mahakama. Ikiwa Wakenya watahisi kwamba idara ya mahakama imeitwa kuelezwa kwamba waende polepole na mambo fulani, kisha wamepewa ni pesa ama ni financing ama ni nini kufanya kazi ya judiciary, utapata kwamba imani itatoka kwa Wakenya kuhusu mambo ya ama idara ya judiciary.
Naam, katiba inasema kwamba sovereign power, yani mamlaka makuu yapo kwa mwananchi. Utekelezaji unagawanywa kwenye mikono hii mitatu ya serikali. Nafikiri utakuwa naongezea kabla ya kujibu swali hili. Lakini sasa hivi tunavyoona mambo yanavyokwenda, hili linaonekana katika mambo yanayokwendana na mikutano iliyotokea kwa mfano juma hili na masuala mengine yanayoendeshwa na serikali. Na linasemaje, mwananchi wa kawaida kweli ana mamlaka kama katiba inavyosema ama amesalia kwenye sehemu ambayo anahisi hana mahala pa kukimbilia? Naam.
Kisheria tuko na mamlaka hiyo, ni vile sheria inasema, lakini sasa kama uhuru wa mahakama imeingiliwa, sidhani kama wananchi sasa atakuwa na uhuru. Uhuru yako utapeleka wapi? Uhuru ambayo ulikuwa naye ni kwamba ukiona sheria fulani haiendi vilivyo, basi utakimbilia mahakamani ndio irekebishwe ama isimamishwe. Sasa ile mahakama tuko na wasiwasi naye sana, wasiwasi ya kwamba saa hii ukileta kitu ambaye executive hawapendi, utaambiwa sasa ukileta tu hivyo inadispensiwa immediately. Vile wakili alisema ni sasa utapeleka wapi? Ya pili, mimi naangalia kitu kutoka upande ingine, nikiangalia kutoka upande ile ingine ya vile mahakama saa hii zimewekwa. Kwa mfano, umepeleka kitu fulani ambayo ya executive ambayo haipendelei, haina msingi mzuri ambayo tunafikiria sisi kama wananchi lazima iangaliwe. Umeenda mahakamani, mahakama judge atakwambia basi isimamishwe mpaka tutatue hii. Sasa kabla hata haijasikizwa na hawajajua ni nini lalamishi gani ndio tuko naye, executive wamesema already mnasimamisha kazi yetu. Inamaanisha kwamba judge sasa leo ukimletea kesi, kama ni kesi ya executive, atarusha the same day. Haitakuwa vile practice ya judicial system haitakuwa ukiangalia vizuri hakuna ambaye ile ambaye ilisimamishwa completely ati sheria imesema hii case fulani ambaye ililetwa na wananchi sisi hatuoni kama ni sawa, so tumetoa. Kila kitu iko kwa kotini bado haijaisha, lakini namna gani executive inaingilia kabla haja judgment haijapeanwa?
Haijaisha.
Ile ambaye tuongeongelee juu yake tu, ambaye executive waseme kwamba kuna kitu ambaye imepelekwa na hawajapata judgment vizuri, ni ile appointment ya chief administrative secretaries. Hizo zimeconcludiwa na waka appeal several times. Sasa there was no need of appealing anymore because imefika Supreme Court. Bila hiyo, hizi zingine zote bado ziko kwa mahakamani.
Zipo mahakamani.
So sioni namna gani sasa mahakama itakuwa independent saa ile already case ambayo iko before them na they have not concluded. Executive wameingilia na already wamepatiwa vitu wakiwa wameenda mkutano hiyo. So inamaanisha sovereignty yetu, our sovereignty lies with the systems that will protect it. Sisi hatuna protection yoyote. For example, ukichapwa unakimbia police station. Ukiwa na malalamishi ya wananchi wa kawaida wa juu, utaweza kupeleka kwa representative zako parliament, waangalie wakiongelea juu yake, lakini kwa kusimamisha kitu ambaye itadhuru mwananchi wa kawaida ama haidhuru, lakini bado hawajaelewa vizuri na wangependa waelimishwe, ni mahakamani ndio utakimbilia.
Mahakama.
Hakuna mahali ingine utaweza kukimbilia. Hiyo sasa tunafikiria sasa hii ukikimbilia, sidhani kama Omtatah sasa cases zile zake ambaye alikuwa ana represent wananchi zitakuwa na weight yoyote, because akipeleka huko zamani alikuwa anasikizwa, sasa hatujui kama atakuja kusikizwa vilivyo.
Wakili, nikirejelea tu swali langu lile lile. Kikatiba tunasema kwamba mamlaka yanatoka kwa mwananchi kwanza, kisha mikono mitatu ya serikali inakuwa na utekelezaji ikilinda katiba na sheria zilizobuniwa. Lakini mamlaka ya mwananchi haswa kwenye masuala kama haya yapo wapi? Kwa sababu tunaangalia anachagua viongozi, mamlaka yake anatumia kwa kupiga kura, ana sauti ya kukataa kile ambacho anahisi kwamba kinakwenda kinyume na sheria. Lakini kunapokuwa na mwingiliano labda wa mahakama na mikono mingine ya serikali, haya mamlaka Yanaingiliwa kwa kiasi gani? Nitakuwa na kukatiza, samahani, nafikiri naashiriwa kwenda kwenye mapumziko mafupi na mwelekezi wangu, alafu tutakuwa tunarejea kwenye mazungumzo haya kupata kauli ya wakili kuhusiana na mamlaka kweli yanayotajwa kisheria ya mwananchi wa kawaida yanaweza kutumika vipi anapohisi kwamba hana mahala ambapo yupo salama ama huru.